Ninayo wewe Mteme, mbona unaganda Mteme? Mzee wa mawe taratibu, uko wapi?
Eh? Hmm?
Upo na mimi, upo na nani?
Ah,
Mbona sikuelewi ndugu yangu. Sasa hivi
Oya mwanangu.
Niambie.
Ah. Oya mimi hapa nimekuja kukuaga rafiki yangu. Yaani siku mbili tatu hizi ukiona sipo hapa kijijini, mimi nimeondoka. Na lengo langu mimi niende Dar. Kabisa yani hapa mwanangu kuna mauzauza. Yaani kuna miuchawi ambayo inaonekana live. Sasa haya maisha haya. Ah. Hapana, uchawi unaniandama rafiki yangu.
Jata, unajua unanichanganya sana. Nimekusikiza kwa makini sana toka umezungumza, lakini mpaka sasa hivi sijajua unamaanisha nini kusema hivyo. Huo uchawi ambao unazungumzia wewe, ni nani ambaye anafanya uchawi hapa mjini?
Kaka, wewe hajakukuta. Ila mimi mpaka nafika na kuambia hivyo. Mimi nimekutana naye mara kibao. Sawa. Yaani yule jamaa yule nani yule Adeli azungumziwi. Na hapa kumtaja na hisi nimfanya kosa. Mwanangu, sio mara moja, sio mara mbili. Mimi nimeshindwa.
Sio kwamba nacheka labda kwamba nakudharau au nakuziaki, hapana, lakini unanichanganya sana mada zako. Ila sawa, pole sana.
Kwa hiyo wewe swala la uchawi unalionaje? Unachukulia simple kwa sababu wewe hujakutana nao. Kuna siku tulikaa kule chini pale kwenye nini pale? Ile kwenye mitofali kule.
Pale kijiweni.
Mimi najua kabisa naongea na wewe. Kumbe naongea na Adeli. Kanifuata kanichana live. Unaona? Kwa hiyo muda wowote mimi yeye ananitokea tu pop. Hapa penyewe hapa sielewi. Kunitaja huku huenda akawa anakuja au yupo ananisikia. Baadaye nasomewa kesi.
Sawa. Ila pole sana kwa matatizo.
Haina shida. Sema ndio hivyo rafiki yangu. Na sipendi usambaze hii hoja. Kaa nayo. Mimi nataka nitoke tu pap.
ah. Mayunga.
niwerage safi ulemhola.
Ah, vipi? Ah. Nakuona ndugu yangu unatokea huku kama kawaida yako. Ah, nikasema huyu anahesabu nyota.
Sasa wacha nikuibia kasiri.
Eh.
Yaani ninapotembea hivi nakula kubwa kubwa, maana yake sasa naanza kuhesabu madeni.
Eh.
Kwa fulani kuna skrepa, na kwa fulani nikienda na kienda na kwa huko nikaenda kuunganisha, tayari biashara imeisha.
Eh. Ndio. Eh. Alafu sasa kilichonichanganya zaidi saizi mchana.
Hiyo ni kawaida yangu ndugu yangu.
Chengine nishakuzoea unapigaga ile kitu yako ile unakuwa na una koti lako.
Mungu wangu.
Eh.
Ndugu yangu, lile nimeuza.
Ah ah.
Nilipouza kuna mtu alikuwa ananidai, nikaamua kumpatia hela yake.
Ndio.
Mtandao ulikuwa unasumbua sana sasa kwenye mtandao lao lile.
Ah. Ah. Wewe una mambo mengi wewe. Sasa bwana Mayunga, unajua hapa mimi safari yangu nilikuwa naenda haya maduka ya hapo nyuma. Lakini sasa pale kwenye yale maduka kuna duka moja wananidai mimi 1000. Umeona bana? Na mimi hapa nilipo nina elfu hizi na 2000.
2000.
Umeona? Kwa hiyo ina maana nikienda na ile 2000 pale watakata lile deni lao
Sasa unaogopa nini kukatwa na wewe?
na mimi lengo langu ni baki na buku mfukoni. Sasa kama vipi wewe ndugu yangu nisaidie change. Wewe igawe hii nipe 1000 moja ili nipate kulipa kununua hicho kitu changu afu deni nitawalipa siku nyingine.
Wamalaga ninayo.
Mm.
Wewe Mteme, mbona unaganda Mteme? Mzee wa mawe taratibu. Uko wapi? Upo na mimi, upo na nani? Mbona sikuelewi ndugu yangu. Sasa hivi upo sawa?
Sikiliza. Acha tu mimi nitawalipa deni lao na hiyo 1000 ya leo nitawapa kabisa. Nitamalizana nao. Wewe baki nazo tu hela zako.
Bebe.
Wewe baki na hela zako.
Bebe. Wewe upo sawa kweli wewe? Yaani haupo sawa wewe. Inawezekana yamekufika. Hey.
Aha, kijana wangu.
Mimi si jambo, sijui wewe.
Mimi alhamdulillah. Hujambo?
Kwema, shikamoo.
Marahaba. Vipi? Una tatizo gani wewe?
Mimi sina tatizo lolote.
Wewe usinidanganye mimi na ukaniletea unyaufu. Wewe huna tatizo wewe? Na unaonekana kabisa una matatizo kede kede amekuja. Sasa mbona unashangaa kama unashangaa maiti iliyopiga chafya kulikoni? Nimekuuliza una tatizo gani? Wewe si ndio ulikuwa umekaa pale na rafiki yako Kai? Unamweleza kabisa unataka kukimbia huu mji kwa sababu kuna vitu ambavyo vielewelewi. Unataka kwenda Dar es Salaam, sijui Dar es Salaam, sijui da, sio wewe?
Wewe umejuaje?
Sasa labda nikwambie tu kitu kimoja mjukuu wangu. Matatizo huwa hayakimbiwi. Kumkimbia adui yako ni sawa na kumpa sifa kwamba adui yako wewe ajione kabisa au akuone amekuweza. Ndio maana kukimbia. Tatizo unalitatua kwanza na mambo mengine yaende. Lakini sasa nikikutizama juu mpaka chini wewe, yani nakuona kabisa ni mweupe sana. Labda kaka yako kidogo ndio mwenye kiuwezo uwezo. Sasa mimi kwa kukushauri, matatizo haya usiyakimbie. Jaribu tu kuyakabili hapa vizuri. Achana nayo, sio lazima uyaingilie. Sio lazima uwazungumzie. Achana nayo, achana nao kabisa, usiwazungumzie kabisa. Usijifanye una kamdomo hapa uzungumze kule uzungumze. Haya. Huku umetoka wapi?
Huku mimi nilikuwa kule.
Mwanangu, mimi nimekuita. Niko na shida sana na wewe. Sana tu. Juzi yule mwanangu mtoto wa kakaangu yule unamfahamu Nila alikuja kunishtakia hapa kama umemwingilia kimwili usiku. Tena mpaka akasema sijui unamuona ana kitobo hapa sijui kwenye tako, sijui ana kitofu kikubwa. Yaani vitu vyote umetaja. Kwa hiyo nimekaa nimeangalia, nimeona wewe utanifaa kwenye kazi yangu. Kuna mwanangu alikufa, anaitwa Akunaga. Tena alikufa sababu alitoa siri zangu na nilimuua mwenyewe kwa mikono yangu. Kisa cha kifo chake ni mchanga wa kaburi, na huyo msababishaji ni Mayunga. Unamfahamu huyo Mayunga? Ndio sababisha hicho kifo cha nani? Cha mwanangu mimi. Sasa shida yangu nataka unisaidie. Nimeona wewe utaiweza hiyo kazi, kumuua huyo Mayunga. Nataka nimfanye msukule Mayunga.
Umeongea mada nyingi au mada tofauti, lakini labda nikuweke sawa tu kidogo. Kwenye upande wa hizi sanaa ambazo tunazozifanya au sayansi ziko tofauti. Wewe unaweza ukawa una utaalamu wako na mimi nina utaalamu wangu. Sasa kwa upande wa sayansi yangu niko nayo mimi, Mimi nimejikita zaidi kwenye masuala ya migoma, au nyinyi kiupande wenu mnaita mizigo. Ehe, yani kama kuna demu ameshindikana, basi hapo sasa ndo naitwa mimi, ndo naenda kupiga mipasi yangu yani. Ehe, yani naenda kujifanyia shughuli zangu zile, basi yani hizo ndo shughuli zangu. Lakini sasa kwenye upande wa hayo masuala mengine ambayo naongea, binafsi yangu kwa hilo Na labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna siku mimi 2000 ilitaka iniponze. Si unajua kwenye harakati zetu nimetoka ili nikapata 10,000. Lakini nilichoenda kujionea huwezi amini. Mpaka leo kila nikijiuliza nakosa jibu kabisa. Nini kilichotokea? Yaani inawezekana yule kijana ana ulinzi mkubwa sana. Kwa binafsi yangu mimi nimejitoa kabisa kwenye upande wa bwana aka. Sasa wewe kama unataka kichwa chako kije kikae kwenye dole gumba, afu dole gumba lije lining'inie kwenye shingo, ingia hiyo muziki. Lakini kwa mimi binafsi yangu aka hata bado.
Kwa hiyo huwezi kunisaidia?
Nani mimi? Aka huo unyaufu huo. Na mimi na masuala ya unyaufu wapi na wapi?
Ehe, afadhali nimekukuta mama. Yani no salamu, hakuna cha salamu wanasema. Sasa nataka sasa nikwambie siku ya leo mama. Yani kumbe yani unajifanya ni mtu mzuri, kumbe ni mbaya kiasi hiki. Kila siku ninapokuja yani nadhani mama yangu, mama yangu vizuri tu. Yani mama kumbe mmeshiriki kumuua Akunaga. Yani wewe na mwanao Adeli ni wabaya sana nyinyi. Yani ndo nimefunguliwa leo sasa, nimeweza kujua dunia yote ilivyo kwenye mduara. Wewe mama ni muuaji. Wewe mama ni mbaya sana wewe. Unawezaje kumtoa kafara mwanao Akunaga? Eh? Na kisa mwanao kimbelembele Adeli anajifanya yani ni mtu mstaarabu kwako kivipi? Yani nilijua kwamba nyinyi ni watu wazuri. Lakini siku ya leo nataka niwaambie kwamba nyinyi ni wachawi. Na hunifanyi chochote. Na kama unataka kufanya chochote sema. Hunifanyi chochote mama, nakwambia. Na kama mnataka kuuwasha moto kwanza linaanza. Sisi ndo tutawawashia li moto sasa.
Na mimi hapo hapo, na mimi niliwakosea nini mpaka mkaanza kuchukua mchanga mniloge?
Unaniangalia? Ha? Unaona? Na mimi je, niliwakosea nini? Yaani paka mkaenda kuchukua mchanga kwa babu yangu ili muweze kuniloga mimi. Hakuna nilichoweza kuwakosea. Sasa baada ya kujua ukweli kuanzia leo hii, na uwasha sasa moto na mimi. Yaani mtajuta.
Sawa, tutaona.
Mtaona nyinyi wenyewe.
Odi. Mteme.
Nani?
Mimi mama yako.
Haya.
Haya.
Ehe.
Vipi?
Mzima.
Kama unavyoniona.
Mwanangu mimi nimekuja.
Safi tu.
Mwanangu bwana Mndeme. Mimi nimekuja kuhusu lile swala letu tuliloongea siku ile. Nimetafakari nikasema huyu mtu amewaza, itakuwa ameshakubali kunisaidia. Najua mwanangu wewe ushindi kunisaidia wewe. Mndeme tena.
Labda niseme kitu kimoja. Unajua kwenye sayansi yetu hii ambayo tunayoitumia sisi, kuna nafasi tofauti tofauti. Kama kwenye masuala ya nchi unasikia kuna rais, kuna sijui mbunge, kuna waziri. Sasa na huku kuna vyeo. Na hili swala mama ambalo unalolitaka kwa huyo mtu, huyo mzee wake sio mchezo. Yaani anaweza hata akanishusha vyeo.